Binti yangu Tina.
Salama mzee, za asubuhi.
Salama kabisa. Uelekea wapi huko asubuhi yote?
Nafika tu hapa kumwona mwenzangu kisha nirudi.
Samahani kidogo. Kumbe ni wewe ndiwe ulifika chuo kikuu ama ni yule dadako mdogo?
He, mzee Nyamnyamu. Katika kijiji hiki chote hakuna mtu aliyesoma kanifikia mimi Tina, mtoto wa wenyewe. Msichana wa kwanza duniani kulia chapati kwa kijiko bila kuikatakata. Nakwambia mzee, mimi nimesoma kila kitu tokea nursery, bursary, tertiary, hadi watu wanaosoma sasa wanasoma mabaki tu. Kwanza nilipomaliza college nikaenda secondary huko Brazil. Ukitokea Mogadishu hivi tu. Hata gavana wetu amekuwa akinitafuta niende nimfunzie watoto wake forever languages.
Forever language?
Yaani lugha za kigeni. Lakini malipo yake yamenifanya siendi. Nataka kunilipa pesa kidogo, ni kama niliachia anniversary.
Sasa samahani kidogo. Kuna hapo barua nimeletewa sijui kutoka wapi. Nitashukuru iwapo utanisomea na kunieleza inachosema.
Mzee. D E R. Mzee, tatizo ni hii barua imeandikwa katika lugha ya Kizungu na mimi nimesomea Kiingereza na English peke yake. Sasa sielewi inasema aje.
Oh. Acha nione kama nitampata mtu aliyesomea. Kumbe umesema lugha gani?
Kizungu mzee, Kizungu.
Kizungu. Oh, sawa.
Mzee, ama Bernard some. Poa. Amesoma sana huyu. Wacha atusomee.
Ni nini hiki mzee? Unajua niko kwa haraka, nimeitwa kwenye mkutano wa walimu wakuu kama mgeni wa heshima.
Barua yenyewe si ndefu binti yangu. Tusomee kwa haraka tu.
Kwani huu Tina na huo usomi wake wote ameshindwa kukusomea mzee ndio mnisumbue mimi?
Seti nimeshindwa kusoma.
Amesema
Nasumbuliwa na macho kidogo.
Ah, nitawasomea.
Asante. Inasemaje binti yangu? Kuna nini?
Barua inasema tucheke.
Oh my God.
Kuna nini tena? Kuna nini?
Barua inasema tulie.
Ati tulie?
No, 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 no.
Sasa sijui wakati hii itasema nini tena.
Kitu gani kimefanyika mzee?
Kuna hii barua inatufanyia maajabu kijana yangu.
Hebu nione barua yenyewe.
Mara inatuambia tucheke, mara inatuambia tulie na haisemi msiba ni wa nani.
Hebu nione barua.
Sasa sijui next time itasema nini. Unaona tulichokwambia?
Mzee, mimi nacheka wanavyokudanganya.
Ha?
Mimi nacheka wanavyokudanganya. Barua yenyewe inasema hivi. Dear Mr. Nyamnyam, come to our National Money Transfer NMT offices on 20th August to collect your Kenyan shillings 500,000 before 4 p.m. The money was sent by your son Masikamo Nyamnyamu from America. Remember to carry your national identification card. Thank you. Barua inasema hivi mzee. Barua inasema tarehe 20 kwenye ofisi za NMT kabla ya saa 10 jioni uende pesa zako alizokutumia mwanao kutoka Marekani, nusu milioni pesa taslimu.
Hey!
Nakumbuka.
Tulisoma. Mlisoma kitu gani? Tuliza polepole. Nonsense.
Asante kwa
Asante kwa kutazama komedi yetu.
Please, subscribe.
Please, Subscribe.